Na mtazamaji, hofu na wasiwasi imeweza kuzuka kwa wafuasi wa Azimio la Umoja One Kenya baada ya kiongozi huyu mashuhuri na mkaribu sana wa Raila Odinga kuweza kunyamaza kwa muda mrefu na kutojulikana mahali alipo katika wimbi la kisiasa. Msomi mashuhuri Profesa Makau Mutua, ambaye aliwahi kuwa msemaji wa sekretarieti ya kampeni ya mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja Bwana Raila Amolo Odinga, hadi hivi majuzi alikuwa mmoja wa wasaidizi wenye nguvu na sauti wa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Kwa upande wa kisiasa, Profesa Mutua amekuwa mfuasi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja hadi kufikia mwezi wa Juni na mwezi huu wa Julai, ambapo ameweza kupotea ghafla na hajulikani wala hasikiki alipo. Hata baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, 2022, Raila alipochukua wadhifa wa kinara wa upinzani, Profesa Mutua alisalia kuzungumzia siasa za muungano wa Azimio la Umoja. Aliwahi kuwepo wakati wa mikutano ya wanahabari wa muungano huo, lakini ghafla sasa hivi amenyamaza. Ingawa anasalia kuongea kwenye Twitter na mitandao mingine ya kijamii, Profesa Makau Mutua amezuia shughuli za muungano wa Azimio la Umoja na kuzua hofu na wasiwasi, kwani wengi wa wafuasi wa Azimio wana hofu ya kuwa huenda ameweza kujiondoa katika muungano huo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi kuhusiana naye?